Nakumbuka kijana mmoja nipigia simu, anaishi katikati ya watu wa dini nyingine. Sasa akaniambia, nikamuuliza, ameweka kwenye simu yake, ukipiga unasikia inasema na sadiki kwamba Mwenyezi muumba mbingu na dunia. Kamuuliza, kwa nini umeweka sauti hii? Nataka kujua kwa nini. Akaniambia, Father, hawa naoishi nao hapa nikiwapigia simu inaita kwa sauti ya kanuni ya imani zao. Kwa hiyo mimi nimeweka hii ya kwangu, wanaponipigia iitike kwa kanuni ya imani yangu mimi pia. Ni ushujaa, sio ushujaa? Ni ushujaa, ndio ushujaa wa kweli. Na huyu haogopi kufanya ishara za imani yake popote. Hiyo ndicho ambacho tunaitiwa tunapopata kipaimara, kwamba tuishi imani yetu bila woga. Basi wapendwa, leo mnayo nafasi kubwa na furaha kuu ya zawadi ya Mungu, zawadi ya Roho Mtakatifu kwa namna ya pekee. Roho Mtakatifu mtakayepewa kwa kipaimara leo, na wale wengine tulimpata na wengine bado pengine hatujapata. Basi sote tunashangilia na kumshukuru Mungu. Na sasa wewe kijana unaingia katika maisha mapya ya uwajibikaji na pia safari rasmi ya kuelekea katika wito Mungu anaotaka uwe nao baadaye. Je, wewe uko tayari leo kwa ajili hiyo? Washeni mishumaa yenu, jiandae